Tumchapie Bwana wetu makofi mazuri as we praise the Lord. Geukia mwenzako, mwambie nataka uchezee Bwana katika jioni ya leo. Hallelujah. Praise the Lord. Kama uko tayari kusifu Bwana, inua mkono. Amen, amen. Haya. Haya, usichoke kuinua, inua tu mkono kama uko tayari kabisa. Haya, uanze tu kuchapia Bwana mazuri, makofi mazuri tu pole pole. Na hata unaweza ukasonga. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Hallelujah, hallelujah. Moyo wangu, moyo sifu.
Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Nipungie mkono unaponiona popote ulipo. Yesu wetu ni mwema, Mungu ni mwema. Haleluya, haleluya. Mwembe, tumerudi tena kusema haleluya. Ni wakati mzuri ambaye tushabarikiwa na nyimbo za kuabudu na sifa. Tunashukuru Mungu wetu kwa kuwa yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Bila kupoteza wakati, tunatamani tena sasa tusikie neno ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Nipungie mkono unaponiona. Yesu ni mwema na wakati ni mzuri. Nitachukua nafasi huu ya ili niweze kukaribisha wazee na waweze kutuelekeza hapo mahali imebaki. Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwatende mema, na tunapoenda kusikia neno Mungu aweze kutusaidia. Wacha nikaribishe wa senior elder aweze kutuelekeza mahali ambapo imebaki. Tupigie makofi mazuri. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu kila wakati ni mwaminifu. Nataka nikwambie wewe ambaye ni mtu wa Mwembe, Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Boaz ametuelekesha mahali hapa tuje tulete injili ambaye neno la Mungu likufikie, sababu Mungu anakupenda ili utakapolisikia na uritii na ukalipokea ndani yako, mwisho mwisho utapata Uzima. Bwana asifiwe. Utapata uzima wa milele, na jambo litafanya upate uzima ni kumpokea Yesu katika maisha mwako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo, tuko hapa si kwa jambo lingine lolote, ni kukuletea ujumbe kuhusu Bwana Yesu, sababu anakupenda sana. Hivyo sababu ya wakati, nataka nimkaribishe pasta wetu, Pastor John, akuje hapa akaombe, amkaribishe mtumishi wa Mungu. Tumpigie makofi mazuri. Karibu, karibu katika jina la Yesu. Jiandae, sababu Mungu ako na jambo kwa ajili ya moyo wako. Jiandae, ni wakati wa kulisikia neno la Bwana. Karibu, karibu, karibu Pastor.
Asante. Bwana asifiwe. Tuombe kwa sababu ya neno, tupate kulisikia neno la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika jina la Yesu. Asante mfalme mwema kwa sababu nafasi hii umetupatia tena tuwe mahali hapa Mwembe. Tunaomba Bwana katika jina lako takatifu ya kwamba Jehova, jioni hii ya leo neno lako linapohubiriwa katika mahali hapa Mwembe, ukaokoe mioyo ya wanadamu waliopotea, ukawasaidie watu wako mahali hapa, Mungu wa Israeli. Tunaalika uwepo wako Jehova, Mungu wa neema na Mungu mtakatifu. Tunaomba ya kwamba mapenzi yako Bwana yatendeke katika jioni ya leo. Tunasema ni asante Mwokozi, kwa sababu Jehova umekusudia kutenda yaliyo mema. Mtumishi wako anaposimama na neno lako, mupe neema na ujasiri katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen and amen and amen.
Yes.
Karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona fanya mkono wako hivyo. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. Kama uko hai sema hallelujah. Amen. Basi nashukuru Mungu ya kwamba tumerejea tena katika uwanja huu, na Bwana amekuwa mwaminifu kwetu tangu siku ya Jumatano. Tumekuwa hapa ni kwa sababu ya assignment ya Mungu. We are here because of God's assignment. The Lord God has sent us through the gospel to be within this environment because Jesus loves the people of Mwembe. Yesu anapenda watu wa Mwembe, wazee, wamama, vijana wa Mwembe. Yesu anawapenda. Ndiposa tumekuja na habari njema tukwambie kuna maisha zaidi ya maisha unayoishi. Kuna maisha zaidi ya hiyo, na maisha hiyo ni kuishi na Bwana Yesu. Maisha hiyo ni kuokoka. Maisha hiyo ni kutubu dhambi. Maisha hiyo ni kujulikana na Mungu kwa njia ya wokovu. Nataka tusome neno la Mungu katika Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, Mwanzo mlango wa 3. Biblia inasema hivi, Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyewafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nitarudia verse 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Tumesoma neno la Mungu
Yes.
vile dhambi ilivyoingia dunia hiyo. Biblia inasema ya kwamba hata kabla hilo neno ambalo tumesoma saa hii, Mungu alimpa Adamu maagizo katika shamba la Edeni na akampa masharti ya kufuata, lakini kwa sababu shetani hakutaka Adamu aishi kwenye shamba la Edeni akiwa na amani na kuendelea kwenye mapenzi ya Mungu, shetani alikuja akamdanganya kwa kutumia nyoka.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Unajua hata leo nyoka ni mnyama hatari.
Ndio.
Nyoka ni mnyama hatari,
Yes.
ya kwamba nyoka anaweza kupelekewa hata na pesa yako alalie na utakosa, hautaendelea tena.
Yes. Ndio.
You can see how serious a snake can be.
Yes.
Through the words of mouth, the words of a witch.
Yes.
Yani anaponena kwa ile pesa, anaambia nyoka, lalia pesa hii, huyu asiwahi kuwa na pesa, lalia hii pesa, akose pesa.
Yes. Yes.
And that is what is going to happen exactly.
Yes.
Snake is a dangerous animal ambaye Mungu aliumba.
Yes.
But I have come to tell you,
Yes.
Biblia inasema ya kwamba huyo akamwambia yule mama mwanamke ya kwamba eti Mungu aliwaambiaje?
Yes.
Eti mkule matunda yote, lakini yenye iko katikati ya shamba msikule, msije mkakufa.
Yes. Yes.
Yaani shetani anakanusha mambo ya Bwana, anaenda kinyume na mipango ya Bwana.
Yes. Yes.
Nimekuja nikwambie wewe unayenisikia, ambaye umekaliwa na dunia hiyo, nimekuja nikwambie ya kwamba unayeyafanya sio yako, ni shetani amekupangia.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana tumekuja kukueleza hiyo siyo maisha yako, hiyo siyo maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kimbia kwa Yesu akuokoe, kimbia kwa Bwana Yesu akutakase na akukomboe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Unayoyafanya, tabia ulionayo, usipoachana nayo itakuua.
Yes. Yes. Ndio.
Msije mkakula mkakufa. Hata sigara imeandikwa uvutaji wa sigara inafanya nini? Simuongee, kwani mnaishi China? Uvutaji umeandikiwa, lakini macho yako imepofushwa usione hatari iliyo kwenye kenye unakula.
Yes. Ndio.
Hey, mtu anapata throat cancer. Throat cancer inaletwa na uvutaji wa sigara.
Sigara.
Liver cirrhosis inaletwa na pombe. Na unatuambia mimi nakula vitu yangu. Maoso ilibadilika siku gani kuwa vitu yako? Kamnyweso inaitwa hivyo huko kwetu. Kamnyweso ilibadilikaje kuwa chakula yako?
Vitu vilivyooza havitakikani kuingia kwenye mwili wa mwanadamu, maana ikiingia kwenye mwili wa mwanadamu itamwangamiza.
Yes. Ndio. Yes.
Na Mungu ameongea tangu jadi ya kwamba msikule, msije mkakufa.
Yes. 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 Ndio.
Wewe unajitia moyo kwa vitu vinavyokuangamiza, na sisi tukiwa hapa tunajitia moyo katika Kristo Yesu aliye hai.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Tunajitia nguvu ya kwamba tunajua ya kwamba Yesu yuaja, jemedari yuaja, na kufumba na kufumbua atarudi yeye, na tutamlaki mawinguni, tukae pamoja naye milele.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amina.
Ndio maana tumekuja kukuletea habari njema, tukuambie yale unayafanya itakumaliza, lakini ukiwachana nayo utaishi milele na milele kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Aliyekwambia kunywa pombe ndio kuwa mwanaume anakudanganya. Aliyekwambia futa bangi, futa bangi ndio uonekane ndume kwa Mwembe. Nimekuja nikwambie wafutao bangi si mandume, wao wamekaliwa na shetani.
Yes.
Lakini mimi nimekuja nikwambie, ukiendelea kukula chenye unakula utakufa.
Ndio. Yes.
You will die.
Yes.
In fact, a miserable death. Mungu alimwambia Adam, Adam akamwambia mke wa Adam, akamwambia Adam, nyoka akamwambia mke wa Adam Eve, Eve akaambia mzee tukuleko. Walipokulako ikaleta shida.
Yes.
Up to today, I want to tell you that without Jesus, you are nothing.
Yes. Yes.
Without Jesus, your life is miserable.
Yes. Yes.
Without Jesus, you can gain nothing.
Yes. Yes.
Without Jesus, there is no appreciation.
Yes. Yes.
Without Jesus, there is no life.
Yes. Yes.
But with Jesus, there is life and there is power in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Unanisikia leo, umeharibu mali yako. Unajua hata Mungu aliongea na kuhani wa kwanza anaitwa Aaron. Ukisoma mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, kwanza nikusomee ndio usifikirie tuko hapa che mama. Hatuko hapa che mama. We've come and we mean what we have come for. In the name of Jesus. Can somebody say amen?
Amen.
Mambo ya Walawi nikusomee ndio ukiendelea kukunywa ujue ukufa unaenda. Hakuna kusema ati kunywa kidogo ukitapika usitapike, utapike usitapike, bado utaenda tu.
Ndio.
Mambo ya Walawi 10 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, mlio na sikio msikie hii.
Yes.
Biblia inasema katika mambo ya Walawi 10 mstari wa 8, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nao, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Yes.
Ni amri aliyoitoa Mungu ya kwamba ni amri ya milele katika vizazi vyote.
Yes. Yes.
Hii chang'aa ya mwembe na pombe ya mwembe inaua ama haiui?
Inaua.
Kama ni maziwa fresh, endelea kukunywa. Na hii vitu yenye unakunywa ukivumilia,
Yes.
unavumilia mpaka mishipa za shingo zinatoka nje.
Mradi iteremuke, yani unavumilia kumeza. Nilipata mwingine siku moja kule kwetu Pokot South, ameweka ile tobacco ya mapua kwa mdomo. Sasa kuna mzizi iko hapa chini hapa, alipoweka tu hivi, jamaa alifanana kitu ingine, akajinyosha ni kama anataka kuanguka chini kwa sababu kimeumana.
Yes.
Hii vitu enye unameza ukiwa na uchungu, unavumilia iteremuke kwa tumbo, bora tu imeenda kwa tumbo.
Yes. Yes. Yes.
Biblia imesema msinywe msije mkakufa.
Yes. Yes.
And I want to tell you, there are so many deaths, forms of deaths. Kuna vifo vingi unavyoendelea kutenda dhambi.
Yes.
Unakufa kiuchumi total, unaangamia kiroho, hata usijue ni nini inaendelea.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja nikwambie, ni ya nini upotee, ni ya nini uangamie, ni ya nini itafaidi nani wewe ukiangamia?
Ndio. Yes. Yes.
Lakini wacha nikwambie, kuna faida ndani ya Yesu, kuna faida ndani ya Kristo, kuna uzima ndani ya Yesu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Amen.
Wachana na pombe, wacha usharati, wacha uganga, wacha uchawi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hautaingia uzima na uchawi, hautaingia uzima na ulevi.
Yes. Ndio.
Uzima wa milele ni ya watakatifu, uzima wa milele ni ya watu waliookolewa, uzima wa milele ni ya watu waliokombolewa.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Waliokombolewa ndio wataingia mji ule.
Amen. Yes.
Yerusalemu mpya ni ya watakatifu.
Yes. Ndio.
Yerusalemu mpya ni ya watu waliosamehewa.
Yes. Amen.
Yerusalemu mpya ni ya watu waliotakaswa.
Yes.
Na leo tumekuja kukwambia kuna amani ndani ya Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Kimbia kwa Yesu akuokoe kwa jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kimbia kwa Yesu wewe mchawi.
Yes.
Na wacha nikwambie, imeandikwa mchawi asiishi.
Ndio. Yes. Ndio.
Even you are not spared. Mchawi asiishi, anatakana ameenda.
Yes. Ndio.
Heri aokoke aende salama.
Ndio.
Nashanganga wanaambia mpaka walevi ati rest in peace, rest in peace. Unaambia mlevi, mchawi, mwizi, rest in peace. Which peace is she or is she going to rest when he did wrong things? Which peace? Come on. You know, your actions justifies your future.
Yes.
Rest in peace, kalewa, msharati, rest in peace. Shenzi kabisa. Mnaambia watu waovu hati rest in peace. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba, inasema kwamba heri wafu wafao katika Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Ina dhamana sana kifo ya mwenye haki. Kama watakatifu waliookolewa ndio watalala salama.
Yes.
Si makalewa na wachawi ati rest in peace.
Yes.
Mtu ameangamiza roho za watu.
Yes.
Unaambia rest in peace. Tumekosa lugha. Kwanza ukiangalia Facebook, rest in peace, rest in peace. Na alipatikana kwa baa, alipigwa chupa kwa kichwa. Peace. How can he or how can she rest in peace? Come on. Iwezekani bwana. Tukatae hiyo injili mbovu. Hiyo injili ni mbovu.
Yes.
Sema nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe.
Yes.
Yes.
Come on.
Amen.
We, nani? Wacha story bwana. Na kupembeleza mtu ati Mungu weka roho yake pema peponi, tuombee ndio Mungu. Come on, no amount of tithes and offering can help someone to enter heaven.
Yes.
Hata mtoe sadaka milioni 7, asi kama hakuokoka, jehanamu inamngojea.
Yes. Yes.
Situletee Bwana.
Mnamimina sifa kwa mwovu. Salimia mtu ambie, unajua kenye, hebu salimia mtu mwambie umeelewa kitu.
Umeelewa kitu?
Bwana asifiwe.
Amina.
Heri wafu wafao katika Kristo.
Yes.
Ina dhamana sana kifo ya mwenye haki.
Ndio.
Adamu alikuwa ametutangazia kifo, lakini Yesu alipokuja mara ya pili,
Yes.
baada ya Adamu kutenda dhambi, Yesu akasema nitaenda kurejesha mwanadamu, na ndio maana akaenda msalabani.
Yes. Yes.
Na alipoenda msalabani, Jehova akasema yote yameisha, yaani mipango ya wokovu imefika mwisho.
Yes. Yes.
Alipomwaga damu msalabani, kila mmoja aaminie atasafishwa kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Amen.
Kila mmoja aaminie ana uzima wa milele, kwa sababu amekwisha kukufa msalabani na hatakufa tena.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Leo yeye yuko hai, hayumo kaburini tena.
Yes. Amen.
Yesu yuko hai, hata kwa hapa Mwembe Yesu yuko hai.
Yes. Yes. Amen.
Sikiliza, dunia hii, Isaya anasema dunia kulewa, imelewa kama mlevi, imewayawaya.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe unapata mzee wa 60 something years anatembea na msichana wa 16 years ati nimepata ati nimepata ile, huyu sasa, huyu ndio atanisaidia kunimasaji, huyu ndio atanisaidia usharati, adultery, and you call yourself a man. I'm telling you, without Jesus there's no way you go.
Yes.
Kwani hamjaona? Ndio sisi tumeona. Kwa hii dunia tu tumeona wako area. Wako area bwana. Nyumba ndogo ndogo, madanguro. Hata ninapoongea hivi kuna mtu ameficha mume wa mtu mahali. Amekaa naye ni kama ni yake.
Yes.
Wachana na mume wa wenyewe. Tafuta penye yako alienda.
Yes.
Wachana nayo.
Yes.
Hiyo ni laana unajitafutia.
Yes.
Mchungaji, nisomee Luka chapter 19 verse 8 to uteremka mpaka 11. Wewe nani?
Kitabu cha Luka Mtakatifu 19 mstari wa 8, maandiko inasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Yesu alikuwa anajibu waliokuwa wakiuliza maswali ya kwamba ni kwa nini unaenda kwa Zakayo?
Yes.
Unaenda kwa mtu ambaye ametoza watu ushuru zaidi ya vile angetoza.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaeleza ya kwamba hata huyu ni mwana wa Ibrahimu, hata huyu amehesabiwa haki, hata huyu anaweza kuwa mtu, hata huyu anaweza kukombolewa, hata huyu ane mbingu ni yake.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Biblia inasema ya kwamba akawaeleza ya kwamba mwana wa Adamu, yani Yesu, amekuja kutafuta kilichopotea.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Nataka nikwambie hata leo Yesu anatafuta yeyote
Yes. Yes.
Umefanya mangapi, haijalishi umefanya mangapi, Yesu yuko hapa anakutafuta wewe, maana mbingu ni ya kila mtu aaminie.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Utaokoka ndugu, utaokoka dada, ukimwamini Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kimbia kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu ili uhesabiwe haki.
Yes. Yes. Yes.
John chapter 1 verse 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Wote waliompokea Yesu.
Yes.
Hii ndio uzuri ya kuingia ndani ya Yesu.
Ndio.
Unafanyika mtoto, mtoto wa Mungu.
Yes. Amen.
Baada ya kumpokea Yesu unafanyika mtoto wa Mungu.
Yes. Amen.
Kumaanisha kuna watoto wa shetani
Yes.
na watoto wa Mungu.
Ndio.
Leo chagua, utakaa katikati ya watoto wa shetani ambao kazi yao ni uharibifu, ama utakuwa katikati moja ya watoto wa Mungu kwa kumpokea Yesu. Mwembe, you need Jesus.
Yes.
This world is not your home.
Yes.
You do not belong to Mwembe. You belong